Habari wapendwa, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika mkate. Mkate ni rahisi sana kuandaa. Unaweza ukapika hata bila kuwa na oven. Mahitaji ni unga na sukari, hamira, maziwa ya unga na chumvi, bata, maziwa na yai na condensed milk. Kwenye mashine yangu nitaweka unga, sukari, maziwa, chumvi, nitaweka hamira, nitaweka yai, nitaweka maziwa, nitaweka na hiyo condensed milk. Kisha nitaanza kukanda kwa spidi ndogo kabisa kwa muda wa dakika 3. Dakika 3 kupita, nitaongeza spidi, kisha nitaweka bata hii hapo. Nikishaweka bata, nitakanda kwa spidi ya wastani kwa muda wa dakika 5. Haya, hapo nakanda kwa spidi ya wastani, yani ya katikati. Dakika 5 kupita, nitaweka spidi kubwa. Hivyo nitakanda tena kwa muda wa dakika 5. Nitatoa unga wangu, nitazima mashine, nitatoa unga wangu. Nitaweka kwenye chombo chenye mafuta, kisha nitaufunika niache uumuke. Baada ya lisali moja nitautoa unga wangu, nitautoa hewa, nitaweka hapo kwenye sehemu ninayotumia kufanyia kazi. Nitanyunyizia unga, kisha nitaanza kusukuma kama ninavyosukuma chapati, ila itakuwa square. Square si square kwa sababu usukumaji wenyewe jamani, uwi sijui mstatili huo unaitwa. Nikishasukuma nitakunja tena, nitasukuma hapo, nimepata kama mstatili. Kisha nitaanza kukunja nipate kama mbao ya duara, sijui mbao sijui nini, ui, sijui niseme duara. Kisha nitaweka kwenye chombo cha kubekia mkate nilichokipaka mafuta. Nitauacha umuke kwa muda dakika 40 na ufunika hapo. Dakika 40 kupita, nitaufunua, nitaupaka maziwa nimechanganya na Blue Band. Kisha nitaufunika, nitaenda kubeki. Nitaoka kwenye oven ambayo nilishaiwasha nyuzi joto 180 kwa muda wa dakika 30 mpaka 35. Mkate wetu huu hapo upo tayari. Nitautoa niweke kwenye hiyo rack upoe kabisa. Pia naomba usiache kusubscribe, naomba usiache kushare na marafiki zako, naomba usiache kulike. Hapo nimeugeuza mkate wetu unavutia, nitauinamisha kwa chini uone chini ulivyo. Hapo chini ndio upo hivyo. Mkate gamba lake sio gumu, ni laini. Alafu unavyokanda unga mlaini ndivyo unavyopata mkate laini. Hatua inayofuata nitapaka bata juu. Napaka juu tu, haina umuhimu ila nimepaka tu ili mkate wangu ung'ae. Pia kuumuka kwa unga kunatofautiana na sehemu na sehemu. Sehemu zenye joto utaumuka haraka, sehemu yenye baridi utachelewa kuumuka, lakini utaumuka. Hatua inayofuata nitakata mkate wangu. Jamani, mkate ni mlaini, hebu angalia kisu kinavyoingia. Mkate ni mlaini, umeiva vizuri, mkate ni mtamu sana. Na kwa nini ununue mkate wakati unaweza ukanunua unga wako nusu ukapika mkate na watu wakafurahia nyumbani? Pia kama una mashine ya kukandia unga, unaweza ukakanda na mkono, ila hakikisha unakanda, yani unakanda unga zaidi ya dakika 7. Unga wako ndio unalainika vizuri. Mkate wetu ndio hivyo ndani. Hapo nitakuonyesha kipande hichi hapo. Mkate umeiva vizuri sana kama wa Azam.
Asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana kuangalia video zangu. Naomba ulike, naomba ushare, naomba usiache kucomment. Yani asanteni sana. Tukutane video zijazo za kupika mikate na keki.